Hello my YouTube family, it's your girl Malkia. Leo tunajifunza jinsi ya kupika mboga za maboga za karanga nzuri na tamu sana sana, lakini pia ni rahisi sana kuandaa. Nikuombe kabla hujaendelea kuangalia video hii ama ukimaliza, ninaomba usubscribe kwenye channel yangu ili uendelee kuona videos nyingine nzuri nzuri kila mara. Lakini pia uwe wa kwanza kupata notification pale ninapoweka video. Hapa nina mboga zangu za majani ya maboga, nimeziosha vizuri na kuzichambua, nitaendelea kwa kuzikatakata. Mimi leo nitatumia food processor kukatakata mboga zangu, lakini unaweza kukata tu na kisu kama kawaida na zikawa tu nzuri. Ninatumia food processor kwa sababu mimi ni mvivu kweli wa kukata mboga mboga, lakini huwa nikikata najikatakata na kadhalika. Lakini pia ilikuwa inanichukulia muda, kwa food processor inanirahisishia kazi kiasi fulani hivi. Kwa hiyo hapa nimekata mboga zangu kiasi ninachotaka na zipo tayari, nitatoa na kuweka kwenye kibakuli. Hivi ndivyo mboga zangu zinavyoonekana kama hapa. Hazina tofauti sana kama za kukatwakatwa na mkono vile. Kwa hiyo nitaziweka kwenye kibakuli changu kama hapa kuendelea na step nyingine. Hapa sasa nitaweka sufuria yangu jikoni, alafu nitachemsha majani yangu ya maboga kiasi dakika 2 mpaka 3. Kuchemsha haya majani inasaidia yalainike kidogo kwa sababu kama tunavyojua majani ya maboga huwa ni magumu kiasi. Kwa hiyo ukianza kwa kuunga moja kwa moja unaweza usipate yale matokeo unayoyataka. Baada ya kama dakika 3 hapa yapo tayari, nitayatoa na kuyamiminia kwenye kibakuli pembeni. Kisha nitatumia sufuria hii, tutaweka mafuta kidogo sana kwa sababu bado tutaweka karanga, alafu tutaweka vitunguu maji na tutaanza kupika vitunguu vyetu maji mpaka viwe vilaini. Kuwa makini pia visiungue, tunataka tu viwe vilaini, inatosha. Vitakuwa kama hapa hivi. Baada ya hapo tutarudisha zile mboga zetu za majani ambazo tulikuwa tumeshazichemsha. Alafu tutazipika pika kama dakika 1 hivi na kisha tutaongeza chumvi kwa ajili ya ladha na tutaendelea kwa kuweka karanga. Sasa mboga za maboga zinahitaji kuwa na karanga nyingi ndio uenjoy, kwa hiyo usizinyime karanga. Na tunaposema karanga ni karanga za kusaga ama wengine wanaita peanut butter. Kwa sisi kanda ya ziwa hizi zinakuwa hazijaongezwa chumvi wala sukari tofauti na peanut butter, lakini zote zitakupa tu matokeo sawa. Kwa tutapika hivi mboga yetu mpaka ilainike na iwe kama hapa. Tayari mboga yetu imeiva, kwa tutaachia tu karanga zetu ziivie kiasi dakika 2 au 3 hivi na mboga yetu inakuwa ipo tayari. Tulisevu na ugali pamoja na mishkaki na watu walienjoy sana. Natumaini na wewe utafurahia, utapika na kuenjoy. Nikuombe kabla hujatoka kwenye ukurasa huu, subscribe ili uendelee kuona videos nyingine nzuri kila mara. Asante na kwaheri.